Mengi kwenye kaunti ya Trans Nzoia yalifungua milango yake kwa ibada kwa waumini Jumapili ya kwanza baada ya serikali kuruhusu maeneo ya ibada kufunguliwa kuambatana na masharti yaliyowekwa. Viongozi wa makanisa na wakuu wa usalama katika kaunti hiyo wamezindua mchakato wa kuhakikisha kwamba ibada zinaendeshwa pasi na kukiuka maagizo ya Wizara ya Afya, kama anavyotueleza sasa mwanahabari wetu Collins Shitiabai.
Wakizungumza baada ya kushiriki kikao cha kujadili mikakati katika kanisa moja eneo la Motosiet, eneo bunge la Cherangani, chifu wa eneo hilo Isaac Kichwen amekiri kwamba tangu mlipuko wa virusi vya korona humu nchini, maafisa wa usalama wamekuwa na wakati mgumu kuhakikisha wenyeji wanafuata masharti ya Wizara ya Afya na kuwa hatua za kuwahusisha viongozi wa dini kwenye vita hivyo kutasaidia pakubwa.
Tumeona ya kwamba hapo nyuma tumekuwa tukienda matanga na maaskari tukiweza kuweka ile social distance, na kwa wakati huu, wakati kanisa ambayo itaenda kufunguliwa saa hizi, itabidi washirika na pasta wao wakuwe wana manage their own church kwa ile kupitia ile rules ambayo serikali ilitoa.
Kwenye kikao hicho, makasisi wakiongozwa na Martin Mafumbo wamedokeza kuwa tayari mikakati waliyoweka ni pamoja na kuona kuwa ibada haichukui zaidi ya saa moja, waumini wasiwe zaidi ya 100, huku usafi ukipewa kipaumbele.
Mfano kama kanisa iko na watu 100, tumesema kwamba ikiwezekana hiyo kanisa ipange ibada tatu, 30 30. Sio lazima wawe 100. Kama kanisa utakuja unapata wako watu 300 ama 400, utakuja unapata tunaweza kuwa hata na 3 or 4 services kuhakikisha kwamba tuko na watu wachache sana.
Lakini changamoto bado iko kwa madhehebu ya Katoliki na Kianglikana ambayo huendeleza ushirika wa sakramento. Kulingana na kasisi wa parokia ya Kaplamai Boniface Wanyonyi, huenda waumini wakaanza kupokea kwa mikono tu, hatua ambayo bado inahatarisha waumini.
Kuna hali mbili ya kupokea. Moja huwa inakuwa ni kwamba unapokea kwa mkono na nyingine unapokea kwa ulimi. So ili tuweze kuepukana na haya, tunahimizwa ya kwamba kama ni kupokea ni kwa mkono. Na hata ndani ya huo mkono, iwapo itafika mahali ugundue ya kwamba mkono wako pia umeweza kutangamana na mkono wa ule mwingine, ni vizuri tuko na hiyo mikakati ya kwamba kuna sanitizer, kuna maji.
Watakaokiuka masharti hayo wakionywa kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria ili kuhakikisha waumini na wenyeji wanalindwa vikamilifu dhidi ya msambao wa virusi hivyo vya korona. Waumini wa madhehebu mbalimbali wametakiwa kufuata maagizo yaliyowekwa na Wizara ya Afya ili kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.